Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na somo la aqida, somo la la ilaha illa Allah, tukisoma kitabu at-Tauhid ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, tukitegemea sharhi ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, Al-Qawl Al-Mufid ala kitabi at-Tauhid, tukiwa bado Sheikh anatukumbusha masala yale mambo ambayo yanaharibu la ilaha illa Allah, zile nawaqidhu la ilaha illa Allah au mubtilatu la ilaha illa Allah, yale mambo yanayoharibu aqida la ilaha illa Allah. Asema Sheikh rahimahullah, babun ma jaa anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin. Sheikh atukumbusha akisema leo tutazungumzia sababu kubwa, ile sababu kubwa ambayo iliwafanya wanadamu wamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alghuluw fi salihin. Sababu ni kule wanadamu kupita mipaka na kuruka mipaka katika kuwapenda wale watu wema. Alghuluw fi salihin, kuwa na ghulu manake kuzidisha ile mapenzi mpaka yule anayependa katika wale watu wema anafikisha sehemu kwamba sasa yeye ni kama Mungu. Na Sheikh rahimahullah kutaja sababu hii ambayo ndiyo msingi wa shirki katika abra tarikh, katika historia ya mitume wote. Shirki ilianza na al-ghulu, ilianza na kule wanadamu kupita mipaka, kuruka ile mipaka ambayo Mwenyezi Mungu amewekea katika kufuata ile dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa kuna tahadharisho kubwa kabisa. Makusudio ya Sheikh ni kwamba ni at-tahdhir, kule kututahadharisha sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusiingie katika madhambi haya makubwa ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao sababu yake kubwa ni al-ghulu, ni kule kuzidisha katika ima mapenzi au sifa mpaka ukamfanya yule unayempenda basi yeye amefikia hadi kwamba ni Mungu anaabudiwa au ni Mungu anafaa pia naye kuomba, al-istighathatu bihi, kuomba msaada kutoka kwake.
Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah atuelezea maana ya al-ghulu. Nini maana al-ghulu? Asema al-ghulu huna, maana ya ghulu katika somo la aqida la la ilaha illa Allah, mujawazatu al-haddi fi thanai madhan, ni kule kuruka mipaka au kuzidisha katika kusifu au katika mapenzi, mpaka yule unayemsifu ukamfikisha kiwango au martaba kwamba yeye pia anafaa kuomba au yeye pia anafaa kuabudiwa, kama vile tunaoshuhudia baadhi wanajiita Waislamu, utaona kwa imani yao dhaifu na kule kwamba hawana ile aqida ya kisawasawa, hawakusoma la ilaha illallah wakifahamu, basi utaona akipata shida na matatizo wanakimbia mbio, wanakwenda makaburini kule kwenda kuomba wale waliozikwa pale, wakiwa na imani kwamba hawa waliozikwa hapa ni as-salihin, ni mawali kama wanavyosema, ni watu wema. Basi ukiwaomba dua yako inakubalika moja kwa moja, au ukiomba wao basi wao watakujibu haraka haraka. Hii ndio maana al-ghulu, ni kule kupita mipaka na kuacha yale ambayo kwamba ni sawa ya kisheria aliyofundisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukafanya mengine ambayo kwamba ni ziada. Hii pia ni taarifu ya Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah, asema al-ghulu an yutraka al-mashru'u ila ghairi al-mashru'i. Al-ghulu an yutraka al-mashru'u ila ghairi al-mashru'. Ghulu maana yake ni kule Muislamu aache lile jambo ambalo kwamba la kisheria, jambo ambalo limefundishwa na Qur'ani na Sunna, yeye achane nayo. Ila ghairi al-mashru', afanye jambo ambalo kwamba halipo katika dini au halikufundishwa na Mwenyezi Mungu wala na mtume wake Muhammad sallam. Hii pia ni ghulu, ni kule kuruka ile mipaka Allah subhanahu wa ta'ala, ukaacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an na ukaacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallam katika Sunna, kisha ukachukua mafundisho ya watu wengine ambao hayana misingi katika dini ya Kiislamu. Hii ndio maana ya al-ghulu, mujawazatul haddi fi madhan fi thanai wal madh, kule kupita mipaka na kuruka ile mipaka iliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mpaka ukafanya mambo ambayo kwamba unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo a'dhamu as-sababi lishirki, ndiyo ile sababu kubwa ya msingi katika kushirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali alulama anasema awwalu shirkin waqa'a fil ardi huwa alghulu fi salihin. Wanasema alulama rahimahumullah, shirki ya kwanza iliyopatikana katika ardhi, shirki ya kwanza iliyopatikana katika ardhi ni alghulu fi salihin, ni kule watu walipita mipaka katika kuwasifu wale ambao kwamba ni watu wema, ima ni mitume au ni alulama au ni auliya kama wanavyosema, wakawasifu wakidai kwamba wanawapenda sana, mapenzi yao ni mengi kushinda mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakafika sehemu wakawafanya wale wanawapenda kwamba wao ndio miungu wanaabudu.
Hii ndio maana ya al-ghulu fi salihin. Na kuanzia siku hiyo ilipoanza aqida hii chafu, aqida ambayo kwamba ni kinyume na la ilaha illallah ya al-ghulu, mpaka leo utaona wale ambao kwamba wanafuata mkondo huu au barabara hii ya kufanya kupita mipaka katika mapenzi au katika kufuata yule anayemfuata, basi utamwona yuko anaingia ndani ya shirki. Takuja kupiga mifano hadithi za Mtume sallam kutuonesha wazi kwamba al-ghulu ilikuwa ipo hata wakati wa Mtume Muhammad sallam ilipatikana ghulu, lakini Mtume Muhammad sallam yeye mwenyewe alikuwa hai, akawafundisha masahaba akamwambia, wacheni kufanya ghulu katika kunipenda mimi, fuateni yale ambayo kwamba aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh rahimahullah katika kitabu Tauhid ameelezea dalili ya kwanza katika Qurani na dalili ya pili katika Sunna ya kuonyesha kwamba al-ghulu ndio aslu shirk, kufanya ghulu na kupita mipaka, kuacha sheria za Mwenyezi Mungu ukafuata sheria za binadamu, basi ndio asili ya kushirikishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Sheikh rahimahullah, wa qawlu Allah azza wa jalla, qul ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, ila akhir alaya, Surati An-Nisa aya 171. Allah anasema qul, e Muhammad, sema, uambie hao, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, enyi Mayahudi na Manasara, msizidishe katika dini yenu, msipite mipaka katika kufuata dini yenu. La taghlu, makatazo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa enyi Mayahudi na Manasara, basi muabuduni Mwenyezi Mungu vile alivyoamrisha kuabudiwa, msizidishe paka mkaanza kutoka katika ile mipaka aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Ile la ilaha illa Allah ina mipaka yake. Ukivuka ile mpaka ndio sasa wewe utaingia katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafundisho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi Waislamu, kwa sababu Qurani tumeteremshiwa sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukiangalia Qurani, tukisoma Qur'an, tunaona kwamba Mayahudi na Manasara ambao ni Wakristo walipita mipaka katika kuwapenda wale ambao kwamba wanaona kwamba hawa ni watu wema, mwanzo ikiwa ni mitume wao. Mtume Isa alayhi salam, ukisoma Qurani utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi ile al-ghulu fi salihin, kule kupita mipaka katika kuwapenda wale ambao ni watu wema. Walifikia paka wakasema, Allah anasema katika Quran, waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Wakafika kiwango ambacho kwamba walisema kwamba Mayahudi wakasema Uzair ibn Allah, Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na Manasara akasema Al-Masih ibn Allah, Masih au Isa alayhi salam pia ni mtoto wa wa Mwenyezi Mungu. Angalia namna ya shirki leo, ile ghulu iliyofanya wao mpaka wakaanza kuabudu wale ambao kwamba ni viumbe. Akisha sema kwamba huyu ni mwana wa Mwenyezi Mungu au ni mtoto wake Al-Uzair na Al-Masih, basi moja kwa moja hapo natija ni kwamba wao pia wanafaa kuabudiwa, wao pia wanafaa kuabudiwa kwa sababu ni wana wa Mungu, ni watoto wao. Bali katika aya nyingine tunaona kwamba Manasara ulikwenda mbali zaidi mpaka akasema huwa Allah, Isa alayhi salam ndiye Mungu, ndiye Mungu, ndiye anafaa kuabudiwa. Hii ndio ile al-ghulu aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, enyi Mayahudi na Manasara msiruke mipaka katika kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkaacha sheria za Allah mkafuata sheria za kishaitani, ikawa ni sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anamwamrisha Mtume Muhammad sallam awaambie ahlul kitab, lakini wakati huo huo kwamba atukumbushe na sisi Waislamu, tutahadharisha msifanye yale waliofanya ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, mpaka wakafanya yule mtume wao kwamba yeye sasa ndiye Mungu wao. Hatajua aqida ya Manasara au Wakristo, wana aqida ile ya miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Sababu ya kufika sehemu kama hii ni kule kwamba walifanya ghulu, waliruka mipaka ya la ilaha illa Allah, ile mipaka iliyopangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao waliona kwamba hapa haitoshi, wacha pia huyu Isa alayhi salam naye pia anaonekana kwamba ni Mungu, anafaa kuabudiwa. Shirk katika kufuata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pengine ukisoma aya kama hii au ukimsomea Muislamu kwamba bwana haifai kufanya ghulu kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwakataza Mayahudi na Manasara wasifanye hivyo, huenda Muislamu akakwambia bwana hii aya bwana sio Waislamu, hii ni ya Mayahudi peke yao, Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu asema hapa ya ahlul kitab, kusudiwa ni Mayahudi na Manasara, sio sisi. Taban yule anayefahamu Qur'ani vizuri na maneno ya alulama kutafsiri Qur'ani, basi atajua kwamba makusudio ya makumbusho haya kukumbushwa Mayahudi na Manasara vile vile kwetu sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallam, kwamba msifanye kama vile waliofanya Mayahudi na Manasara. Hiyo ndio makusudio yake, sio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tu anazungumza kama mazungumzo ya tarehe pengine au ni kisa anatoa. Hata kama ni kisa, hata visa katika Qurani kwetu sisi Waislamu ni sheria, ni matahadharisho. Kama ni shirki, kama ni mambo mabaya, tunatahadharishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumsikilize naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye ndiye yule aliyoteremshiwa Qur'an. Hii aya aliteremshiwa yeye. Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Je, Mtume Muhammad sallam alifahamu vipi aya hii? Ili tupate mafundisho yake pia, tusio na ule ufahamu mfinyo sana, mfahamu mdogo kwamba bwana aya hii si ya Waislamu, aya hii ni ya Mayahudi na Manasara peke yao. Lakini msikilize Mtume wetu Muhammad sallam alipofahamu aya hii vile aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi sahih iliyokuja kwa Sahih al-Bukhari, Hadithi ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam inma ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Mtume sallam akitahadharisha na kuifahamu ile aya aliyoteremshiwa yeye, alghuluw fi din, kupita mipaka au kuzidisha katika dini, asema la tutruni, enyi Waislamu, msinisifu mimi mpaka mkapita mipaka. Msione kwamba mnanipenda mimi, mapenzi yenu yakafanya mpaka mkapita mipaka katika kule kunisifu mimi. Kama atrati nasara ibn Maryam, kama vile walivyofanya manasara wa Kristo, walimsifu Isa alayhi salam mpaka wakapita mipaka, wakamfanya Isa ni mtoto wa Mungu, wengine wakafanya kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo la tatruni, Mtume anasema na tukataza kabisa, msinisifu mimi mpaka mkapita mipaka, kwa madai kwamba tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio kuna kazi kubwa kabisa. Kila mmoja anatumia mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni kama sababu kwake kwamba mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nitafanya vile ninavyotaka, nitamsifu vile ninavyotaka, hata kama maneno yangu ya kumsifu yeye ni maneno ya ushirikina, mimi nitamsifu. Hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia la taturuni, enyi Waislamu msinisifu mpaka mkapita mipaka. Kama wale unaona baadhi wanaojidai kwamba ni Waislamu, katika zile nyimbo zao na ashari zao wanamsifu Mtume sana mpaka wanampitisha mipaka. Mmoja anasema wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalam, ewe Muhammad, na katika elimu yako wewe basi unajua ilmu ya Mwenyezi Mungu ile ambayo kwamba imeandikwa katika al-lawhil mahfuz. Kwamba Mtume pia ana ilmu, anajua, anafahamu yale yaliyoandikwa kule. Angalia shirki kubwa kama hii. Wao hapa wataka kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anajua ghaib, anajua yale mambo ambayo kwamba yameandikwa kule katika ilmu ya Mwenyezi Mungu iliyotangulia, pia naye anajua. Ukimuuliza mbona unamsifu Mtume sifa kama sasa, bwana, mahaba ndio mapenzi yetu haya, kwamba yeye pia anajua ilmu al-ghaib. Ikiwa anajua ilmu al-ghaib, Mtume Muhammad sallam je, tufanye nini? Tumuombe na yeye. Hiyo ndio natija, tumshirikishe Mwenyezi Mungu katika ibada ya dua. Hao ndio hadafu yao, ndio malengo yao. Lakini Mtume Muhammad sallam anasema la tatruni, enyi Waislamu msinisifu mimi mpaka mkapita ile mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama atrati an-nasara ibn Maryam, kama vile manasara na Wakristo walivyomsifu mtoto wa Maryam ambaye ni Isa alayhi salam mpaka wakapita mipaka. Wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, wengine wakasema ni Mungu. Kila mmoja akawa na akida yake ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallam alipotukataza kwamba msinisifu mimi mpaka mkapita mipaka, kisha anatufundisha, je, tumfahamu vipi huyu Mtume sallam? Tumsifu vipi? Asema innama ana abdun, enyi Waislamu jueni kwamba mimi ni abd, ni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, sina sifa ziada, Ni mja wa Mwenyezi Mungu kama waja wengine, kama wale mitume waliotangulia, na mimi ni kama wao, Abdullah. Faqulu, basi semeni, Abdullahi wa rasuluhu. Muhammad ni Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Hii ndio aqida la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, tumpende Mtume sallam mapenzi ambayo kwamba yanatufikisha katika Abdullahi wa rasuluhu. Huu ndio mpaka, ndio mpaka aliyotuwekea Mtume Muhammad sallam, kwamba mwisho wa mapenzi yako ya kumpenda Mtume Muhammad sallam yafikia Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Sio ruke mipaka mpaka umfanyie Mtume sallam pia anashirikiana na Mwenyezi Mungu katika ilmu al-ghaib, kwamba mtume pia anajua yale yaliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh aliandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba hajui kiumbe yoyote. Wewe leo uje kwamba mimi nampenda Mtume sallam, basi namsifu katika sifa zake, wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalam, yani katika ujuzi wako na ilmu yako basi unajua ilmu ya ghaib, ambayo ilmu al-ghaib ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, Muhammad waambie la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ilmu iliyofichika ya ghaib iliyoko katika Lauhul Mahfudh illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wewe leo unakuja na shairi zako na beiti zako wafundisha watu shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, kutuzuia sisi tusifanye ghulu, tusiingie katika ile shimo la ghulu la kuzidisha kumsifu Mtume sallam mpaka tutoke katika ule mpaka aliyotuwekea yeye Mtume Muhammad sallam, Abdullahi wa rasuluhu, innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu wa rasulu na ni mtume wake. Hii ndio kazi aliyopewa Mtume Muhammad sallam. Na katika mpaka wa mapenzi wa kumpenda Mtume sallam, Mwenyezi Mungu pia ametuwekea mpaka kabisa, tusiruke mpaka. Mpale alipotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qul ya Muhammad, waambie Waislamu wote, in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa nyinyi wa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, kweli mna mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi fuateni mimi, ay mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, mutapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mapenzi yako yote ya kumpenda Mtume sallam, mwisho wake ni ittiba, ni kule kumfuata yeye katika yale aliyokuja nayo, kufuata Qurani na kufuata Sunna. Haya ndio mapenzi ya kumpenda Mtume sallam, sio kudai kwamba mimi nampenda Mtume sallam kisha unaanza kuleta mambo ya bid'a, mambo ya ushirikina, mpaka unamshirikisha Mtume Muhammad sallam, unafanya yeye kwamba sasa anajua yale anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka inafika mahali sasa anakuwa ni kumwabudu Mtume sallam na kumwomba yeye. Utaona wale baadhi ya Waislamu wakifikiwa na shida au na tabu wanapiga makelele, ya Rasulullah, ya Rasulullah, aghithni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nisaidie, niondoshee matatizo haya. Ambaye Mtume sallam anatuambia innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, sina uwezo wa kumsaidia mtu yote, uwezo ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Innama abdullah, asema Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah akitafsiri neno hili asema, fahuwa abdun la yu'badun wa rasulun la yukadhab. Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu, la yu'bad, hafai kuabudiwa. Abdullah, ana abdun la yu'bad, ni mja wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hafai kuabudiwa yeye. Ima kuomba dua, kumwomba Mtume sallam akusaidie, akuondoshee matatizo yako, hiyo sio kazi yake. Yeye ni Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Wa Rasulullah, ay rasulun la yukadhab, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo haifai kukadhibishwa Mtume Muhammad sallam. Yafaa ufuate yale aliyokuja nayo, ukubali kwamba haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallam. Tukimalizia mfano mmoja ya kuonyesha kwamba al-ghulu ni hatari, kupita mipaka katika mapenzi, ima kumpenda Mtume sallam au wale mawali kama wanaofanya baadhi ya Waislamu. Siku moja Mtume Muhammad sallam amekaa, mara alikuja mtu akasema, ma sha Allahu wa shi'ta, ma sha Allahu wa shi'ta, Mwenyezi Mungu akipenda na ukipenda wewe Mtume Muhammad. Sikiliza haya maneno ni mazito sana, pengine sisi tunaona ni maneno tunaweza kusema ma sha Allahu wa shi'ta, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah na ukipenda wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallam aliposikia maneno haya moja kwa moja hakunyamaza kimya, bali alikasirika, akasema maneno mazito. Kwanza akasema, aj'altani lillahi niddan, je, umenifanya mimi ni mshirika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unanishirikisha mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi mashiatihi, katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwezo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu ambaye anashirikiana na Mwenyezi Mungu katika uwezo wake na utenda kazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aj'altani lillahi niddan, Mtume alikasirika, je, unanifanya mimi ni mshirika wa Mwenyezi Mungu katika uwezo wake na kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ilikuwa ni kemeo kubwa kabisa, kutahadharisha. Pengine yule mtu alisema ni maneno, anaona kwamba ni maneno ya kawaida tu, Masha Allah wa shita, akipenda Mwenyezi Mungu na ukipenda wewe. Lakini Mtume sallam alikuwa anajua tauhid ya la ilaha illallah, anajua kwamba haya maneno aliyosema ni maneno yanaharibu la ilaha illallah, ni kinyume na la ilaha illallah. Aj'altani lillahi niddan, wewe unanifanya mimi niwe ni mshirika na Mwenyezi Mungu katika uwezo wake na utenda kazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqul, sema ma sha Allah wahda, sema akipenda Mwenyezi Mungu peke yake. Sema nini? Akipenda Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ndiyo la ilaha illa Allah. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuweka Waislamu sawa, kuweka Waislamu katika aqida sahiha, aqida la ilaha illa Allah, wasitoke katika mpaka wa la ilaha illa Allah wakaingia katika mambo mengine ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma na Mtume Muhammad sallam au na wale watu wema ambao wanaofikiria wao au kwamba wana aqida kwamba wale pia watu wema waliozikwa pia wale mawali tukiwaomba tutapata pia msaada kutoka kwao. Ndugu yangu Muislam, tutakuja kuendelea kukamilisha somo hili la al-ghuluw fi salihin. Sababu kubwa ya kushirikishwa Mwenyezi Mungu ni al-ghuluw fi salihin, ni kule kupita mipaka katika kuwapenda wale watu wema na mapenzi yao mpaka ikawafanya wale wafuasi wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe au na wale ambao wanaona kwamba ni watu wema, ni watu wazuri. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.